Uhali gani mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo na kualika tena tuweze kuendelea kwenye kipindi chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka, na ni tumaini langu kwamba mpenzi mtazamaji unazidi kubarikiwa na neno la Mungu, na neno la Mungu ndilo neno ambalo latupatia tumaini katika maisha yetu. Basi kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ni Reverend Shem kutoka huko Nairobi, na tuweze kubarikiwa na hichi kibao.
Basi mtazamaji, asubuhi njema Mungu ametupea na kutubarikia nalo na kutufungulia hata nafasi lingine, na ili tuweze kusemesana neno lake Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Nafurahishwa nawe wakati wote kwa ajili ya kutazamia hiki kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka katika runinga letu la Undugu TV. Bwana aweze kukubariki sana. Na siku ya leo ningependa mtazamaji tuongelelee jambo lingine la upatanisho. Jambo la upatanisho. Na kabla hatujaweza kuendelea, mtazamaji, niruhusu tuweze kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muweza wa yote, muumba wa mbingu na nchi, jina lako na litukuzwe. Tunafurahia kati yako kwa neema tunazo zako. Tunafurahia kati yako kwa upendo tunaopokea kutoka kwako. Hata tunafurahia katika jina lako kwa ajili ya yale yote umetutendea kama Mungu wetu na Baba yetu. Hivyo basi sisi twalisifu jina lako. Twajiachilia tena kwako, na ili Bwana utuwezeshe kunena neno lako kupitia kwa Biblia lako. Zaidi ya yote, Roho wako Mtakatifu aweze kutufundisha mimi na mtazamaji. Neema yako ndiyo tunaomba sasa iwe juu yetu na iweze kututosha. Kwa Yesu Kristo tumeweza kuomba. Amen. Mtazamaji, ningependa tuweze kutoa neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ni ya 5 na mstari wa 19. Wakorintho wa pili kifungu ni cha 5 na mstari wa 19. Mtazamaji, naomba tuweze kusoma pale ule mstari wa 19 unasema hivi: yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, wakati tunaongea upatanisho, tunapolisema neno hili upatanisho, jambo la kwanza, kulikuwa na utengano. Na ile jambo linastahili kuja kwa akili yako tunapoongelelea upatanisho ni kuona kulikuwa na kukosana kwa watu ama kuwa na utengano kati ya hawa na wale. Na tunapoongelelea upatanisho sasa ni kuondoa lile nafasi liliweza kuletwa na utenganao ama iliyoletwa na mambo ya kukosana. Na mahali tumesoma Biblia, neno lake Mwenyezi Mungu limetuambia Mungu mwenyewe ndiye wa kwanza kutafuta upatanisho. Mungu mwenyewe ndiye alikuwa wa kwanza wa kutafuta upatanisho. Sababu ni ngani? Mwanadamu wa kwanza alimkosea Mungu na kukawa na utengano. Na maana ya utengano ule, Mungu mwenyewe akaanza kutafuta njia ya kuleta upatanisho. Na ule mstari tumesoma umetuambia na kutuelekeza jinsi Mungu alitafuta upatanisho kati ya mwanadamu naye. Na hii sio kwa njia nyingine bali kutoa dhabihu ya mwana wake wa pekee ili aweze kuleta uwiano kati ya Mungu na mwanadamu. Na nimekuambia mtazamaji, siku ya leo tunaongelelea juu ya upatanisho. Na nikasema upatanisho upatikana wakati kulikuwa na utenganao na watu kutengana ama kukosana. Na wakati watu wametengana ama wamekosana, kunahitaji upatanisho. Mungu nikasema ndiye alikuwa wa kwanza kutafuta upatanisho. Wakati mwanadamu wa kwanza alimkosea Mungu na kukawa na mwanya katikati ya Mungu na mwanadamu, Mungu mwenyewe alitafuta njia mwafaka ya kuleta upatanisho. Na nikasema ni kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo aliyemtoa na ili aweze kupatanisha tena mwanadamu na Mungu. Na kutoka pale wale nao walipata upatanisho kupitia kwa huyu mwana wake Mwenyezi Mungu Kristo, nao wakawa na uweza wa kupatanisha wale wengine na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tumesoma tumeambiwa ya kwamba Mungu kupitia kwa mwana wake aliweza kutafuta upatanisho. Nasi waliyepatanishwa tukawekwa kuwa na nguvu za kuwapatanisha na wengine. Tunapatanisha watu kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kupatanisha wanadamu na Mungu. Wale tuliopatanishwa na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, tunapatanisha tena watu na Mungu. Na zaidi ya yote tunapatanisha watu na watu. Na wakati tunaongelelea upatanisho, sisi kama watu wa Mungu ni jukumu letu na kazi letu tupatanishe watu na Mungu, tupatanishe watu na wale wengine. Na hii ndiyo jukumu kuu na kazi kubwa tumepewa sisi kama watu wa Mungu, kupatanisha wanadamu na Mungu, maana yeye aliweza kutuunganisha kupitia kwa Yesu Kristo. Kupatanisha watu na wale wengine, maana Mungu anapenda watu wanaotembea kwa pamoja na wanao umoja. Mtazamaji, Siku ya jana tulijifunza usemi mmoja, na sasa tunajifunza upatanisho. Maana watu wanapopatana na kutembea kwa pamoja na kuwa na ile lugha tulijifunza jana moja, bila shaka tutakuwa watu wa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Je, upatanisho umepotelea wapi? Umekosekanaje kati yetu kama watu wa Mungu? Kwa nini kama wanadamu hatutaki upatanisho? Kwa nini kama kuna makosa yameingia kati yangu na yule mwingine hatutaki upatanisho? Jambo la kwanza linalofanya watu wasipende upatanisho ni kiburi katika maisha yao. Kiburi kinafanya mtu asipende kupatana na yule waliyekosana maybe. Kiburi kinafanya mtu asinyenyekee kiasi ya kwamba wanaweza kupata upatanisho na yule walienda kukosana ama yule waliweza kupoteana kwa njia ama kwa kuongea kwa pamoja. Lakini wale hawana kiburi wanauweza wa kupatanishwa, wanauweza wao wenyewe kuongea na kuleta umoja, wanauweza wa kutafuta njia mwafaka ya kuwa wame reconcile na wanaweza kuwa marafiki tena. Mungu aliona yeye na mwanadamu kulikuwa na mwanya na utengano, na Mungu akatafuta njia mwafaka ya kuleta upatanisho. Nasi tunayemjua Mungu na tuliyepata ule upatanisho kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo, sisi nasi tumepewa kupatanisha watu na Mungu, kupatanisha watu kwa watu. Na sababu nimesema watu kukosa kuenda kwa pamoja ama kuwa na kurudiana, maana aidha walikosana. Sababu moja ya kukataa kurudiana ni kiburi cha mwanadamu tu. Unapoondoa kiburi katika maisha yako, utakuwa na uweza wa kupatanishwa aidha na yule mlikosana, utaweza kurudiana na yule aliweza kukukosea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine linafanya tusikuwe na upatanisho wakati makosa yametokezea katikati yetu ni kutoheshimiana. Mungu mwenyewe hata kama alikosewa na mwanadamu, alimheshimu pia mwanadamu na akatafuta uwiano kati yake na mwanadamu. Sisi kama wanadamu wakati mwingi tunakosa kurejeana ama kurudisha upendo na kuwa na upatanisho kwa sababu ya kuwa hatuheshimiani kama wanadamu. Jambo la tatu linafanya watu wasiwe na kurudiana wakati makosa yameingia ni mashindano. We wafikiria yule ndiye anastahili kunyenyekea, we kila wakati unaona ndiye anastahili kunyenyekea, na hayo yote ni sababu ya kushindana. Wewe ukinyenyekea na yeye anyenyekee, na kukuwe hakuna mashindano kati yako na yeye mliokosana, bila shaka kutakuwa na upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Upatanisho unakosekana kati yetu kama wanadamu, maana kati yetu hakuna upendo. Kama ningempenda ndugu yangu na dada yetu na dada yangu jinsi inavyostahili kulingana na maandiko ya Mungu, Bila shaka tunapokosana, tunapokuwa na utofauti kiasi, maana nina upendo, tutaongea kwa pamoja na tutakuwa watu wa kurudiana na kuleta upatanisho. Je, wewe kama mwanadamu na mimi kama mwanadamu, mara kwa mara nitakosewa na nitakuwa na utofauti na huyu na yule. Swali ni njia gani mimi ninatafuta kurejesha upatanisho kati yangu na yule tuliyekosana? Mungu alikosana na mwanadamu na akajua mwanadamu amenikosea, lakini maana mimi ni Mungu na muumba wake, nitamrejesha na nitatafuta upatanisho. Je, wewe unatafuta upatanisho wakati kati yako na yule mwingine kuna utofauti? Nimesema kuna yale yanafanya tusitafute na tusiwe na huo moyo wa kutafuta upatanisho. Na moja ni kiburi. Tuondoe kiburi katika maisha yetu, na wakati tunakosana na wengine tutakuwa na kupatana tena na kuendelea na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na heshima na kila mtu, na wakati na mheshimu yule mwingine, hata tukikosana, maana ninaheshimu yeye, tutaweza kupatana na kusamehana na kuenenda na mbele. Jambo la nne nimesema tuondoe mashindano katika mafikira na maisha yetu. Wewe uwe mtu wa kunyenyekea, hata kama ulikosewa na mtu mkubwa, hata ulikosewa na mdogo, we nyenyekea. Usiweke pale mashindano, maana ukiweka mashindano tena upatanisho hautapatikana. Na jambo la mwisho nikasema tuwe na upendo na kila mmoja, maana tunapokuwa na upendo na kila mmoja, hata tukikosana upatanisho utapatikana, maana kuna upendo kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati nyingi watu wakikosana, hata kwa jamii, kila mtu anaishi na njia zake. Watu wakikosana hata kwa vijiji, watu wakikosana hata mahali wanafanya kazi, kila mtu anaishi maisha yake, na yule na yule ananunia yule mwingine. Lakini Mungu alitafuta uwiano kati yake na mwanadamu. Hivyo hivyo nasi tunastahili kutafuta umoja na uwiano wakati makosa yanatokezea. Usikae bila kufikiria aliyekukosea, unastahili pia kupatana naye na kuendelea na maisha. Ondoa kiburi, muheshimu yule mwingine, mpende yule mwingine, ondoa mashindano kati yako na yeye. Na bila shaka kama kuna makosa yaliweza kuingia, mtayakamilisha, mtaongea kwa sauti moja na mtarejesha upendo na mtaondoa yale yaliyo katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine kama huu mwaka wa siasa, kuna watu wanakosania tu, mimi ni wa chama hiki na yeye ni wa chama kile, na tunakosania tu mambo ya vyama ya siasa. Wanadamu ndio wa kweli na ndio wa kawaida. Siasa na vyama ni mambo yanapita, na kama tunakosania siasa, tunastahili pia kuangalia wanadamu, maana Mungu aliangalia tofauti yake na mwanadamu na akarejesha. Kwa nini tukosanie mambo kama yale ya siasa? Mtazamaji, Ni nani mliokosana? Mungu anasema na Biblia imesema tumepewa hilo nafasi la kutafuta upatanisho jinsi yeye Mungu alitafuta upatanisho wakati alikosewa na mwanadamu. Wewe umekosewa, hata kama ni wewe ulikosewa, tafuta upatanisho kati yako na aliyekukosea. Mungu hakukosea mwanadamu, mwanadamu ndiye alimkosea, lakini Mungu maana amejaa hekima akatafuta uwiano na upatanisho kati yake na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. We must reconcile with whoever has made mistakes, has done wrong things to us. And one thing we need to know, reconciliation, it is an identity of a wise person. Na kama una uwezo wa kutafuta upatanisho, inaonekana kuna kasoro ya hekima. Mungu alitafuta, hakukosewa na mwanadamu. Yeye alikosewa, lakini maana amejaa hekima akatafuta uwiano na ushirika kati yake na mwanadamu. Hata kama wewe ndio ulikosewa, kama uko na hekima, tafuta upatanisho kati yako na aliyekukosea, na tutakuona mtu amejaa hekima na neema ya Bwana itazidi kuwa juu yako. Mtazamaji, ningekuomba kila wakati, hata unapokosewa na mwanadamu mwingine yoyote, we jua ya kwamba hata Mungu alikosewa na yeye akatafuta upatanisho. Wewe tafuta. Nawe uliokoseana, usilete mashindano, usiongezee kiburi. Heshimianeni na ili upatanisho uweze kupatikana. Bwana atusaidie na Bwana aweze kulibariki neno lake. Amina. Basi mtazamaji, ningeomba kila siku uwe mtu wa kutafuta upatanisho kati yako na yule mwingine. Nikikusii sana, na ili pia Roho wake Mwenyezi Mungu haweze kukufundisha kutafuta upatanisho. Mimi nakutakia siku njema, nakutakia hata kuzidi kufuatilia vipindi vyetu vya Manyunyu ya Baraka, na kuomba hata mtazamaji usingatie na uyafuate yale neno lake Mwenyezi Mungu linasema kwetu. Basi na tuombe. Bwana wa majeshi, Mungu ishiaye milele, umekuwa mwaminifu kwetu. Umetufunza mambo ya kuwa na upatanisho wakati watu wamekosana. Wewe ulitafuta patanisho la kwanza, na sasa sisi umetupea nafasi la kupatanisha watu nawe na kupatanisha watu na wale wengine. Tupee nguvu mimi na mtazamaji, na ili tuweze kutimiza ili jukumu ulieka juu yetu. Tujiachilia mikononi mwako mchana wote Bwana, wacha tukakuone. Jinsi Bwana umekuwa nasi usiku, wacha hata mchana Bwana tukaweze kukuona. Watu wana shughuli nyingi siku ya leo, Kuna wale wanasafiri, Bwana tembea na wao. Kuna wale hata ni wagonjwa, Bwana wanakuhitaji ukawanguze. Bwana wanakutazamia sana, nyosha mkono wako mahali walipo. Kuna wale wako korokoroni, wengine Bwana hata wamefungwa bila hatia na makosa. Bwana wewe unajua njia zao. Kuna wale Bwana hata wao wanatambua yale yamefanya wawe pale. Wape Roho wako Mtakatifu kuwafunza kukili na hata kutubu mbele zako. Jidhihirishe kwetu na kila mmoja na jina lake na hitaji lake. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Bwana aweze kukubariki sana mtazamaji, na kila wakati ninakuombea mibaraka yake Mwenyezi Mungu iweze kuandamana nawe. Mchana mwema, na wacha tu neema zake na mibaraka zake Mwenyezi Mungu azimimine kwako. Amina.
Na mpenzi mtazamaji, hakika tumeweza kujifunza kutoka kwenye kitabu hicho cha Wakorintho, kama vile tumesoma na mtumishi wa Mungu, mlango ni ule wa 5 hadi na mstari wa 19, na tumeweza kusoma kuhusu patanisho, na hakika tumeweza kuona ni vizuri watu kupatana hata wakikosana waweze kuja pamoja tena, na ili kwamba maisha yakaweze kuendelea. Pengine umekosewa na mtu, pengine umekosana na jirani yako, pengine umekosana na rafiki yako, pengine umekosana na mchumba wako. Mpenzi mtazamaji, ningependa kukutia moyo na kukuambia kwamba neno la Mungu limetuhimiza sana tuwe na upatanisho, na mtumishi wa Mungu ameweza kunguzia mambo ambayo yanahitajika katika maisha yetu ili kwamba tukaweze kuwa na upatanisho. Hivyo basi tuwe na upatanisho, na huo upatanisho hata Mungu anaupenda sana na anatuangazia ili kwamba tuweze kuwa na upatanisho. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kuwa na upatanisho, kwa sababu ule upatanisho utaweza kutuleta pamoja na tutaweza kuwa kama kitu kimoja, tutaweza kuishi kwa amani na kwa sababu ya upatanisho. Basi hadi hapo kesho tutakapokutana tena hapa hapa kwenye runinga yako ipendayo, uwe na siku mwema, uwe na siku njema, na Bwana akubariki na akuongoze katika shughuli zote. Na kabla sijatoka, nitakuacha na hichi kibao, na ili kwamba ukazidi kubarikiwa. Shalom, shalom, shalom.